Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Salum Hapi ametoa agizo kwa jeshi la polisi wilayani Kinondoni kumkamata mbunge wa Kawe Halima Mdee kwa tuhuma za kutoa lugha za uchochezi na dharau kwa Rais Dr. John Magufuli wakati alipozungumza na waandishi wa habari. Hamis Suleiman anaripoti.
Bwana Hapi alitoa agizo hilo mbele ya mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Susan Kaganda wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa vitendo vya lugha chafu na uchochezi dhidi ya rais havikubaliki na kuamuru kuwekwa ndani saa 48 kabla ya hatua nyingine za kisheria hazijachukuliwa.
Kwa mamlaka niliyo nayo kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa kifungu namba 15, naagiza Halima Mdee akamatwe na jeshi la polisi, awekwe ndani kwa masaa 48 kwa mujibu wa sheria, ahojiwe na afikishwe katika vyombo vya kisheria ili aweze kutusaidia kujibu matusi haya ambayo ameyatoa dhidi ya rais wetu.
Aidha, Bwana Hapi ameliagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi kutokana na kauli zinazodaiwa kutolewa na mbunge huyo wa Kawe, huku pia akilitaka jeshi hilo kumfikisha mahakamani.
Lakini Halima anakwenda mbele, anasema rais lazima afungwe breki. Sasa mimi najiuliza, breki ipi anayoizungumzia? Ni breki ya aina gani anayoizungumzia ambayo haijasemwa na katiba yetu na nchi yetu inayoendeshwa kwa mujibu wa sheria? Ni breki ya kutishia usalama wa kiongozi wetu? Ni breki ya kuhamasisha vurugu dhidi ya rais wetu? Ni breki ipi anaizungumza?
Mkuu huyo wa wilaya Kinondoni pia alitumia fursa hiyo kutoa onyo kwa wananchi na wanasiasa wanaotumia majukwaa yao vibaya kwa kutoa lugha zisizofaa dhidi ya viongozi na kusema kamwe hatavumilia.
Nitoe onyo kwa wanasiasa wote katika wilaya yangu ambao wanadhani wanayo nafasi ya kutoa kauli za uchochezi, wanayo nafasi ya kutoa kauli za matusi dhidi ya rais wetu ambaye ndiye mkuu wa serikali, kiongozi wa nchi, taswira ya nchi. Wanasiasa hao wasithubutu kufanya hivyo katika wilaya yangu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtu.